Assalamu alaikum. Karibuni tena katika channel yetu Mapishi Rahisi. Wanaopenda vitu vinavyotengenezwa na nazi basi watapenda resipi hii yetu ya leo. Leo resipi yetu ni biskuti za nazi, rahisi sana kutengeneza, haichukui muda na pia mahitaji yake yako ndani ya kila nyumba. Ina melt kwenye mdomo na ni crunchy at the same time ama crispy. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usisahau kulike hii video, kucomment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika pia. Kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Na sasa tuanze recipe yetu. Ili kutengeneza hii recipe, kwenye bakuli weka nusu kikombe siagi, nusu kikombe sukari ya unga, sukari iliyosagwa. Changanya mpaka ichanganyike vizuri. Baada ya hapo, weka nusu kikombe mafuta na uchanganye tena. Kisha weka nusu kikombe nazi, na hii ni nazi iliyokaushwa ambayo inauzwa supermarket. Utaweka nusu kikombe na utachanganya kama hivi. Baada ya hapo, utaweka unga wa ngano vikombe 2, baking powder nusu kijiko kidogo, na utachanganya kwa kutumia spatula ama mkono wako. Na sasa mchanganyiko wetu uko tayari kama mnavyoona, na ninaanza kutengeneza balls ndogo ndogo kama hivi. Utatengeneza ball yako moja hivi, alafu utaipress, kisha utachukua utaweka kwenye nazi kama hivi unavyoona kwenye video. Alafu utaweka kwenye tray yako ambayo umewekea baking paper, ama unaweza tu ukapaka mafuta na unga. Utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize mchanganyiko wako wote wa biskuti. Na sasa nishamaliza kutengeneza. Nitaweka kwenye oven 180 degrees dakika kama 12 hadi 15 ama mpaka ipate rangi nzuri kwa juu na chini. Na sasa biskuti zangu ziko tayari kama mnavyoona, imepata rangi nzuri kwa juu na chini na pia imeiva vizuri kwa ndani. Na sasa ninawakatia ili muone, kama mnavyoona iko very crispy na pia ina melt kwenye mdomo unapokula. Ni rahisi sana kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe. Kama umependa hii recipe, please usisahau ku like, comment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.